Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mipata wako Biologist Andrew bana mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zinazua mijadala na kutrend kinoma noma, hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra aka Mama Dangote kukanusha na kukataa ukaribu wake yeye na mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana. Ifahamike kwamba siku ya jana kulikuwa na interview ambayo ameifanya mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, na aliulizwa juu ya ukaribu wake yeye na mama mzazi wa Diamond na kusema kwamba yeye na mama Diamond hawana utofauti wowote, ila mashabiki ndio wamekuwa ni watu ambao wakiwazungumzia vibaya katika swala zima la kuwashindanisha kwamba wao kuwa katika mgogoro nini kutokana na penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye ni mtoto wa mama mzazi wa Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra, lakini vile vile mwanadada Zuchu ambaye ni mtoto wa mama mzazi wa Zuchu bana, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa. Kwa hiyo kwenye interview bana, bibi ya DJ Omar Kopa ameweka wazi kusema kwamba yeye na mama mzazi wa Diamond Platnumz bana hawana utofauti wowote ule, lakini sababu ambayo imepelekea au kusababisha wao kuingia kwenye mgogoro na utofauti wa watu kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiwashindanisha wawili hawa katika swala zima la mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa maana kwamba kila mtu alipokuwa anahojiwa kwa namna tofauti tofauti amekuwa akizungumzia kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini vile vile mama mzazi wa Diamond naye pia alikanusha kusema kwamba naye pia afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake. Sasa maneno haya ambayo ameyazungumza hawa wazazi bana, imeonekana kama vile baadhi ya mashabiki wamekuja kuyaunganisha na kusema kwamba wawili hawa huenda ikawa labda kuna migogoro, kwa nini wakanusha ya mahusiano wakati ni mahusiano ambayo yamekuwa public, kila mtu anafahamu wawili hawa wana mahusiano. Hata ukimuuliza mtoto mdogo Diamond mpenzi wake nani, lazima atamtaja Zuchu. Kwa hiyo kama hawa wazazi wamekuwa ni watu ambao wakikanusha juu ya mahusiano, basi itoshe tu kusema kwamba wawili hawa huenda ikawa labda wana migogoro. Kwa hiyo ndipo hapo ambapo bifu lao la wawili hawa lilipoanzia. Lakini tumeona siku ya jana bwana mama mzazi wa Zuchu bibi Juma Kopa ameweka wazi na kusema kwamba wao hawana utofauti wowote na yeye na mama Diamond huwa wanawasiliana, kwa maana kwamba hawana migogoro yoyote. Sasa siku ya leo bwana imebuka mapya. Hii ni baada ya interview ambayo amefanya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra aka Mama Dangote kuweka wazi kusema kwamba yeye na mamake Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, kuwa hawana mahusiano yoyote yale ya ukaribu, kwa maana kwamba yeye mama mzazi wa Diamond haoni faida au umuhimu wa kuwa karibu na mama mzazi wa Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa, kwa sababu yeye sio shabiki yake na wala hawana biashara yoyote ambao wao watafanya. Sasa ukaribu na mama yake Zuchu utatokea wapi? Kwa maana kwamba kwa nini awe na ukaribu wa mama yake Zuchu bana? Kiukweli hii story imezua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Kwa nini mama mzazi wa Diamond azungumze kitu cha namna hii wakati mwenzie siku ya jana amekuwa akiweka wazi kusema kwamba yeye na mama yake Diamond, yeye kwa maana ya kwamba na Bi Sandra kwa maana kwamba mama Dangote ni watu ambao hawana utofauti wote. Sasa kwa nini yeye amekuwa kama vile anamkataa mwenzie, kwa maana kwamba amesema kwamba hana mahusiano mazuri wala haoni umuhimu wa kuwa na mahusiano na mama mzazi wa Zuchu, kwa maana kwamba yeye kwanza sio shabiki yake na wala hana biashara yote ambao itawafanya wao wawe pamoja. Lakini kubwa zaidi ni kwamba amesema hana hata namba ya mama mzazi wa Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa, lakini vile vile hakuwahi kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana kwamba yeye sio shabiki yake. Kwa hiyo haoni umuhimu wa kuwa na namba yake, lakini vile vile haoni umuhimu wa kuwa na akaunti yake ya Instagram, kwa maana kwamba hakuwa na umuhimu wa kumfollow mama mzazi wa Zuchu bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonyesha kama vile mama mzazi wa Diamond ameonyesha kama vile dharau hivi kwa mama mzazi wa Zuchu juu hiki ambacho amezungumza. Lakini baadhi ya watu wamesema kwamba mama mzazi wa Diamond yuko sahihi juu hiki ambacho amezungumza, kwa sababu ni kweli haoni umuhimu wa kuwa karibu na mama mzazi wa Diamond, kwa maana kwamba hakuna biashara wala hakuna chochote ambacho kitawakutanisha wao kuwa karibu. Kwa hiyo yeye haoni umuhimu wa kuwa na mtu ambaye hana ukaribu naye, kwa maana kwamba hawana biashara yote wala jambo lolote la muhimu ambalo wanaweza kulifanya. Kiukweli alichokifanya mama mzazi wa Diamond kuzungumza kitu kama hiki yuko sahihi sana, kwa sababu amemuondoa mama mzazi wa Zuchu katika listi ya watu wake wa muhimu, kwa maana kwamba mama mzazi wa Zuchu sio mtu muhimu kwake. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumza hili kwa sababu mama mzazi wa Diamond Platnumz na mama mzazi wa Zuchu kutokuwa karibu inaleta mkanganyiko kidogo, kwa sababu tunaona Diamond Platnumz bana na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. Sasa haya mapenzi bwana yatafikia hatua ya wao kufunga ndoa kama alivyotangaza mwenyewe Diamond Platnumz baada ya mwezi mtukufu Ramadhani kuwa watafunga ndoa. Sasa endapo kama hakuna ukaribu baina ya hawa, nini ambacho kitatokea kwa hawa watoto endapo kama watafunga ndoa? Kwa hiyo ni mjadala ambao pia umeibuka kwa mitandao ya kijamii na watu wameuzungumzia kwa namna ambavyo wanaelewa na kusema kwamba endapo Kama Diamond Platnumz atafunga ndoa na Zuchu, basi huenda ikawa labda mama mzazi wa Diamond ataona sasa kuna umuhimu wa kuwa na ukaribu na mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Juma Kopa, lakini kwa sasa hivi hana huo umuhimu kwa sababu haoni kuwa na ukaribu naye, kwa sababu hana faida ambayo anaipata. Kwa hiyo yuko sahihi tu mama mzazi wa Diamond juu hiki ambacho amekizungumza. Kwa hiyo huenda ikawa labda akifunga ndoa watakuwa karibu. Sasa itakuwaje? Kwa sababu tumeona wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba hakuna mahusiano baina ya wawili hawa, endapo sasa kama watafunga ndoa nini ambacho itatokea baina yao. Lakini ikumbuke tu kwamba mama mzazi wa Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba Diamond hakuwahi kumwambia mama yake kwamba yeye ana mwanamke, kwa maana kwamba hata haya mahusiano ambayo yanaendelea yeye na Zuchu kwamba yeye hatambui. Yeye kitu ambacho nafahamu ni kwamba Diamond yuko single, na itakapofikia wakati Diamond Platnumz atataka kufunga ndoa, basi lazima atamwambia mama yake, na yeye mama yake atamfahamu ni mwanamke gani ambaye Diamond atakayefunga naye ndoa. Lakini kwa kipindi hiki bado Diamond hakuweka wazi ya kwamba ana mahusiano na mwanamke yeyote yule, japokuwa kumekuwa na maneno ambayo yanazungumzwa kwa mitandao ya kijamii kwamba anatoka sijui na Zuchu, lakini mimi sifahamu hilo. Mimi ninachojua ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake na wala sio mengine. Alisikika mama mzazi wa Diamond Platnumz Bana Bi Sandra wiki kadhaa zilizopita akizungumzia juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini vile vile kwa mama mzazi wa Zuchu naye Bibi Khadija Juma Kopa naye pia alishaweka wazi kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Yeye alimpeleka Zuchu pale Wasafi kwenda kupambania ndoto zake, kwa maana kwamba awe msanii endelevu wa siku zote, kwa sababu aliamini kwamba record label ya Wasafi ni record label kubwa sana East Africa na itaweza kumpatia jina kubwa sana mwanae, na ndio maana aliona ampeleke pale Wasafi. Kwa hiyo swala la mahusiano na Diamond ni swala ambalo yeye alitambui. Kwa hiyo juu hiki ambacho kinaendelea bana kimekuwa kikileta mikanganyiko kwa mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa anazungumza lake na kusema kwamba huenda ikawa labda hizi ni trending tu ambazo zinaendelea, kwa sababu hata Diamond mwenyewe alisha kuzungumza juu ya mama yake pamoja na mama mzazi wa Zuchu kwamba watu wasitegemee kupata chochote juu ya taarifa zao kwa mama mzazi wa Zuchu na mama yake na Diamond. Kwa hiyo huenda ikawa labda Diamond aliwaambia kwamba wasizungumze chochote endapo kama wataulizwa juu ya mahusiano yao. Kwa hiyo huenda ikawa labda haya ni mambo tu ambayo ameyatengeneza, na hata ya mahusiano ya Diamond na Zuchu huenda tu yakawa ni mahusiano ya kutengeneza tu, hakuna mahusiano ya kweli hapa. Na hii ni kutokana na watu wengi kuzungumza kusema kwamba Diamond hivi sasa amekuwa akidrop sana kwenye muziki, kwa hiyo amekuwa akiendekeza sana hizi trending pamoja na kiki ili ziweze kumpush bana kwa namna moja au nyingine kufika sehemu fulani, jambo ambalo linaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini kubwa zaidi naomba nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba mama mzazi wa Diamond bana Bi Sandra aka Mama Dangote ameweka wazi kusema kwamba hana ukaribu na mama mzazi wa Zuchu, kwa maana kwamba haoni umuhimu wa kuwa na ukaribu naye kwa sasa, kwa sababu hawana biashara yoyote ambayo anafanya. Lakini vile vile yeye sio shabiki yake, kwa maana kwamba yeye mama mzazi wa Diamond huwa hafuatilii masuala ya taarabu. Kwa hiyo Bibi Khadija Juma Kopa ni nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu, lakini yeye mama mzazi wa Diamond amesema kwamba yeye huwa hafuatilii muziki ya taarabu, kwa hiyo ni ngumu sana kuwa karibu na mama mzazi wa Zuchu bana. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo yamezua mijadala mingi sana, kwa sababu tuliona siku ya jana mama mzazi wa Zuchu aliweka wazi kusema kwamba wana tofauti na mamake Diamond. Sasa iweje mamake Diamond amkatae mama yake Zuchu? Ni kitu ambacho kinaendelea kumake headline sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuweka wazi kusema kwamba haoni umuhimu wa kuwa karibu na mama mzazi wa Zuchu, unadhani kwamba ni kitu sahihi? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo nyingine kazi ambazo zilikuwa na trend Bio Media. Tunachoomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.